Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Qala Allahu ta'ala: inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun inna lakum fihi lama takhayyarun am lakum aymanun 'alayna balighatun ila yawmil qiyamah inna lakum lama tahkumun salhum ayyuhum bidhalika za'im. Allah subhanahu wa ta'ala jana alitueleza kisa cha watoto walioachiwa mali na baba yao, shamba. Alivyokuwa baba yao, lile shamba alikuwa anatoa sadaka kila inapofikia muda wa mavuno, alikuwa akiwapa wahitaji, anawasaidia mpaka amekufa baba katika wema huo. Baada ya kuwa baba amefariki, watoto wamebakia na ile mali, wakakubaliana kwamba hatutowapa maskini, na tukienda kuvuna tuvune, twende kimya kimya. Wakakubaliana hivyo, wameamshana asubuhi mpaka walipofika shambani wakakuta shamba lote limeungua, lote lote limeungua. Wakastushwa, wakasema tumepotea njia, sio huku. Wengine wakasema hapana, ndiyo shamba letu hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku aliteremsha angamizi la adhabu katika lile shamba ambalo wamelirithi wao, kwa sababu waliacha kutoa sadaka na waliweka nia ya kutoa sadaka. Baba mwenyewe mwenye mali yake alitoa sadaka, alifanya khairat, lakini watoto wakakataa. Mwishoni Allah akasema kadhalika aladhabu, hivi ndivyo inavyokuwa adhabu ya duniani, wa halakul amwal, na kufilisika mali. Qurtubi akasema waqila inna hadha wa'dhun li ahli makkata, hakika kisa hiki kilichopo katika Suratul Qalam cha Ashabul Janna ni mawaidha kwa watu wa Maka, birrujui ila Allahi, warejee kwa Mwenyezi Mungu, wamkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba ni mtume wa Mungu na anayoyasema ni kweli. Limabtalahum biljadbi, kwa sababu ya mtihani watu wa Maka, Allah aliwapa mtihani wakapatwa na ukame mzito sana. Liduai nabii, kutokana na dua mtume aliwaombea dua. Ay kafi'ilna bihim au kafi'lina bihim naf'alu biman ta'adda hududana fi dunya, kama hivi tulivyofanya ndivyo tutakavyomfanyia yule anayekwenda kinyume na sheria zetu. Kwa hiyo hawa wakawa wameangamizwa, shamba lao likaangamizwa. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema hadha mathalun li ahli Makka hina kharaju ila Badrin Wahalafu la yaktulanna Muhammadan wa ashabahu wala yarji'anna ila makkata hatta yatufu bilbaiti wa yashrabu alkhamra wa tadribu alqainatu ala ru'usihim au watudrabu alqainatu ala ru'usihim fa akhlafa Allahu dhannahum wa usiru wa qutilu wanhazamu ka ahli hadhihi aljanna lamma kharaju azimina ala sirami fakhabu. Ibn Abbas anasema hadha mathalun, kisa hiki ni mfano li ahli Makka, kwa watu wa Makka, hina kharaju ila Badri, walipoweka nia ya kwenda Badri kumuua mtume, kumpiga mtume na masahaba. Wahalafu, wakaapa, wakaapizana Maka wakati wanaondoka, la yaktulanna Muhammadan, wakifika Badri wakimwona Muhammadi watamuua, wa ashabahu, na watawaua masahaba wake, wala yarjianna, na wao watarudi Maka, hatta yatufu bilbait, mpaka waende wakatufu kwenye Alkaaba pale, wayashrabu alkhamra, na wanywe pombe kwa furaha ya kumuua mtume. Watadribu alqainat au watudrabu alqainat ala ruusihim, wapigiwe ngoma vichwani mwao huku wakicheza. Fa akhlafa Allahu dhannahum, Allah akabadilisha dhana yao waliyodhania, makusudio yao. Wa usiru, wao wakatekwa, wakutilu, wakauawa, wanhazamu, wakashindwa, ka ahli hadhihi aljanna, kama walivyofanyiwa hawa wamiliki wa hili shamba. Lamma kharaju, pale walipotoka majumbani mwao, azimina, wakiwa wameweka nia, ala sirami, kwenda kuvuna, fahabu, wakapata hasara. Sasa hapa tunapata fundisho lingine. Qurtubi akasema waqila thumma qila inna alhaqa alladhi mana'ahu ahlu aljanna almasakina, sadaqa walioiziwia hawa wenye shamba kuwanyima maskini, yahtamilu an yakuna annahu kana wajiban alaihim, inawezekana yule baba alikuwa akivuna anatoa zaka ya mavuno. Wayahtamilu annahu kana tatawua, na inawezekana ilikuwa anatoa sadaqa. Qurtubi akasema wal awwal adhharu, rai ya kwanza kwamba ilikuwa ni zaka, ndivyo inavyo, ndiyo dhahir. Akasema wallahu a'lam, Allah ndiye anayejua. Waqila as-sura makkiya, hii sura imeteremkia Makka. Hapa ndugu zangu, tunapata fundisho kwamba siku zote wakati mwingine tunapata mabalaa kutokana na yale tuliyoyafanya. Tunapata fundisho gani ndugu zangu? Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, sadaka ina baraka katika kazi, sadaka ina baraka katika maisha, sadaka ina baraka katika umri, sadaka ina baraka katika mambo mbalimbali, sadaka inamziwia mtu kutokana na mambo mazito, sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa walibadilisha nia ya baba. Baba shamba lilikuwa lake, wao wamekuja kubadilisha. Tunapata mafundisho kwamba tunaporithi mali za wazazi wetu tuzitendee haki aliyokuwa akifanya baba au mama, ili tuweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Qurtubi anasema wasuila Qatadatu, Qatada rahimahullah aliuliza swali an ashabi aljanna. Imam Qatada aliulizwa, je, wale wamiliki wa ile bustani ahum min ahli aljanna am min ahli nnari? Je, wale waliomiliki lile shamba na wakaacha kutoa sadaka ambayo baba alikuwa akitoa, je, ni watu wa peponi ama wa motoni? Faqala, akamjibu yule aliyemuuliza, laqad kallaftani ta'ba, ukweli umenipa jambo zito, umenipa jambo zito, swali liloniuliza ni zito. Akasema walmu'dham yaqulun, wanachuoni wengi wanasema Innahum tabu, wale jamaa baadaye walileta toba, wa akhlasu, na wakamtakasia Mwenyezi Mungu toba yao. Kwa ina maana baada ya kuona vile walileta toba, wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya watu wa peponi, watu wa peponi wana neema kubwa sana. Qurtubi akasema ay inna lilmuttaqina fil akhirah jannatun laysa fiha illa at-tana'umu al-khalis, hakika watu wa peponi akhera watakuwa na bustani, yani watakuwa na majumba, yani itakuwa ni raha tu, itakuwa ni raha tu. Watu wa peponi watakuwa na raha hiyo siku itakapokuwa ni siku. Hebu tujikumbushe hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu neema za watu wa peponi ama watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, hadithi anaisimulia Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah, anasema Mtume. Sikilizeni ndugu zangu, watu wa peponi, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya watu wa inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin naim, hakika ya wacha Mungu mbele ya Mola wao watakuwa na pepo yenye neema. Yani peponi kutakuwa kuna neema. Sasa Mtume anazielezea hizi neema, anasema yaakulu ahlul jannati fiha, watu wa peponi watakula peponi, wayashrabun, na watakunywa, wala yataghawatun, wala watu wa peponi hawatakwenda haja kubwa. Peponi hakuna vyoo. Wala yamtakhitun, watu wa peponi hawatakuwa na makohozi au makamasi. Wala yabulun, watu wa peponi hawatakuwa na haja ndogo. Walakin, lakini watu wa peponi, taamuhum, chakula chao, dhalika, hicho, jushaun, kitatoka kama ile harufu, yani baada ya kwenda chooni, kwenda haja ndogo, kufanya nini, itatoka jushaun, kama vile mbwewe. Mtu wakati mwingine akishiba, msikie itatoka namna hiyo. Na ikitoka hiyo karashil miski, itatoka kama harufu ya miski. Ina maana hapo ndio kenda chooni, haja kubwa, haja ndogo, na ndio makozi yenyewe na ndio mate yenyewe. Yulhamuna tasbiha watakbira, watu wa peponi watakuwa wamejaliwa kusema subhanallah na Allahu akbar, kama yulhamuna nafasa, kama watakavyokuwa wamepewa kupumua, kama hivi sasa hivi tunavyopumua hapa duniani. Yani mtu unajuaje kama mimi ninapumua? Anayejua kwamba unapumua pumzi yako inatoka vipi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi amepokea Imam Muslim katika kitabu Aljanna, babu fi sifati aljanna wa ahliha, hadithi 2835. Hizo ni katika neema, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatun naim. Inakuja hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Quds, a'adattu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, wanamume na wanawake, ma la ainun ra'at, neema, starehe, raha ambazo jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia raha ya hizo neema, wala khatara ala qalbi basharin, wala hata kupita kwenye mawazo, kwenye moyo wa mtu. Waqra'u in shi'tum, someni kama mnataka kuhakikisha hilo. Allah anasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yuni jazaan bima kanu ya'malun. Hiyo ni hadithi katika Sahih Bukhari, kitabu Bad'il Khalq, babu ma jaa fi sifati aljanna, wa fi kitabi tafsiri aidan katika Sahih Bukhari, tafsiru surati Sajda, hadithi ya 230, wa Muslim fi awail kitab aljanna wa sifatiha, hadithi 2824. Hizo ni neema ambazo Mwenyezi Mungu amewaandalia watu wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena katika hadithi nyingine, sallallahu alayhi wasallam akasema, Hadithi anayesimulia Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, Mtume anasema sala Musa rabbahu, Mtume Musa alimuuliza Mola wake, yani alimuuliza Allah Mtume Musa, ma adna ahli aljannati manzila, ya Rabbi, ni mtu gani wa chini kabisa kwamba huyo ndio maskini peponi? Yani huyo tunasema peponi ni maskini, maskini peponi atakuwa vipi? Qala, Allah akamjibu Mtume Musa, huwa rajulun, ni Muislamu ambaye, mtu mwema ambaye yajiu ba'da ma udkhila ahlul jannati aljanna, ataletwa pale peponi baada ya kuwa watu wa peponi wameshaingizwa peponi. Fayuqalu lahu, akifikishwa kwenye mlango wa pepo ataambiwa udkhulil janna, ingia peponi. Wakati watu wote wameshaingia peponi, anaambiwa ingia peponi. Fayaqul, atasema ay rabbi, e Mola wangu, kaifa, itakuwaje niingie? Waqad nazala nnasu manazilahum, watu wameshakaa kwenye majumba yao, mimi nitakaa wapi? Wa akhadhu akhadhatihim, na wameshachukua malipo yao. Fayuqalu lahu, ataambiwa bado yuko pepo, nje ya pepo, atarda an yakuna laka mithlu mulkin malikin min muluki dunya, je, unataka upewe neema, nyumba, kiwanja, starehe cha mfano wa mfalme katika wafalme wa dunia? Je, unataka upewe ikulu kama ikulu moja katika ikulu za viongozi duniani? Anaulizwa. Fayaqulu, akasema, fayaqulu laka dhalika, taambia hiyo ni haki yako, wa mithlu, na mfano wake. Mwisho yule bana ataambiwa aingie peponi. Ndugu zangu, hapa tunapata fundisho kwamba neema peponi zipo. Ndio maana Allah akasema inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin naim, hakika wacha Mungu, watu wema, wanamume, wanawake, kwa Mola wao watapata pepo yenye neema. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume anasema inni la a'lamu akhira ahli an-nari khurujan minha. Sikilizeni hiyo hadithi. Mtume anasema hakika mimi ninamjua mtu wa mwisho kutoka motoni. Mimi ninamjua mtu wa mwisho kutoka motoni, katika watu wa motoni. Wa akhira ahli aljannati dukhula aljanna, na ninamjua mtu wa mwisho kabisa kuingia peponi, yani huyo ndio wa mwisho. Mtume akawaambia rajulun yakhruju minan nari habwan, mtu wa mwisho kutoka motoni. Mtu wa mwisho kutoka motoni ni nani? Rajulun ni mtu, yakhruju minan nar, atatoka motoni, habwan, huku akiwa anatambaa, anatambaa. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lahu, Allah atamwambia idhhab, nenda zako, fadkhulil jannata, kaingie peponi. Ametoka motoni, ameungua sana, anatoka hoi, amepigika, anasota. Mungu atamwambia nenda kaingia peponi. Mtume akasema fayatiha, atakwenda peponi. Akifika pale peponi, fayukhayyalu ilayhi annaha mal'a, ataona pepo kama imejaa, hakuna nafasi. Fayarjiu, atarudi. Fayaqulu, atasema ya Rabbi, ewe Mungu wangu, wajadtuha mal'a, nimekuta pepo imejaa, pepo imejaa, sina pa kukaa. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lahu, Allah atamwambia tena idhhab, nenda, fadkhulil jannata, nenda kaingie peponi, nakwambia. Fayatiha, atakuja mara ya pili. Akifika mara ya pili, fayukhayyalu ilayhi annaha mal'a, ataona kama vile imejaa. Fayarjiu, atarudi naye kwa Mungu mara ya pili. Fayaqulu, atasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, wajadtuha mal'a, nimeikuta pepo imejaa. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lahu, Allah atamwambia mara ya tatu, idhhab fadkhulil janna, nasema nenda peponi kaingie, nenda kaingie peponi. Fa inna laka mithla dunya wa asharata amthaliha, nyumba yako peponi, uwanja wako peponi, ukubwa wake ni sawasawa na dunia na mfano wa dunia, hiyo ni yako. Fayaqul, yule bwana atamwambia Mungu, ataskharu bi, Mungu unanitania?
Mungu, mimi niwe na mji kama dunia, ataskharu bi, unanitania. Mwangalie mwanadamu huyu, unanitania. Awatadhaku bi, au unanicheka, au unanicheka. Wa anta almalik, na wewe ndio mfalme. Qala, Mtume sala salam anasema wakati anasimulia hichi kisa, huyu Abdullah ibn Mas'ud anasema falaqad raaitu rasulallah, wallahi nimemwona Mtume dhahika, amecheka, hatta badat nawajidhuhu, mpaka gego zake za mwisho zikaonekana. Yule bwana anambia Mungu, unanitania nini? Kweli mimi niwe na mji mzima kama dunia na mfano wa dunia, au unanitania? Unanitania. Sasa Mtume alikuwa anacheka yule bwana namna alivyokuwa anamjadili, anadadisiana na Mtume swalla sallam. Fakana yaqulu dhalika adna ahli aljannati manzila, Mtume anasema huyo ndiyo masikini, ndiyo mtu wa uswazi peponi. Huyo ndiyo mtu wa uswazi, amepewa dunia nzima, ndiyo mswazi. Yani huyo ndio masikini sana, yani mtu wa bondeni huku jangwani, jangwani, huyo ndio masikini. La ilaha illa Allah. Allah atujalie kuingia peponi. Huyo ndio maskini. Hadithi hii rawahu al-Bukhari fi kitabi ar-Riqaq, babu sifati al-janna wan-nar, wa fi kitabi at-Tauhid hadithi ya 386, wa Muslim fi kitabi al-Iman babu akhir ahli an-nar khuruja, hadithi ya 186. Inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatun na'im. Ndugu zangu, hao ni watu wa peponi watakavyokuwa wameingia katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa idha dakhala ahlul jannati aljanna, watu wa peponi wakiingia peponi, watu wa peponi wameshaingia peponi, wamekaa katika neema zao, wanakula bata, wanakula raha. Yunadi munadin, atatoa mtangazaji tangazo, atatangaza inna lakum an tahyau, ni haki yenu muwe na uhai wa milele, fala tamutu, hamtokufa. Tangazo ile peponi. Nyie mnasemaje? Ha? Mungu anawatangazia ni haki yenu, mtaishi milele, hamfi tena. Wa inna lakum an tasihhu, na ni haki yenu peponi mtapata afya, fala tasqamu abada, hamtougua tena kipindupindu, korona, kichefuchefu, kizunguzungu, vidonda vya tumbo, stresi, hamtougua tena. Dengu hamtougua tena. Wa inna lakum an tashibbu, ni haki yenu watu wa peponi wote, wanaume kwa wanawake, antashibu, mtakuwa vijana miaka 18, 20, fala tahramu abada, hamtokuwa vibabu, hamtokuwa vibibi. La ilaha illa Allah. Wa inna lakum an tan'amu, ni haki yenu mtapata neema, mtakula vizuri, hamtokuwa na tabu, hamna bili ya umeme, bili ya maji, umeme haukatiki, hauna mgao, hakuna tatizo la usafiri. Maanake peponi kutakuwa kuna vyombo vya usafiri, kutakuwa kuna vyombo vya usafiri. Sasa chukua mfano mtu ambaye amepewa mji mzima kama dunia ama Tanzania nzima tuseme, upewe, unasafiri vipi sasa? Lakini peponi kuna vyombo vya usafiri. Ukitaka kuyaamini haya yapo, omba ufe. Sawa, omba ufe. Nani yuko tayari chezea kufa wewe? Sahaba mmoja alimwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mi bora nife tu. Mtume akamwambia, unasemaje? Anasema naomba nife, bora nife tu. Mtume akamwambia, umekiandalia nini kifo? Umeshafanya maandalizi? Akamwambia, ukweli maandalizi sijafanya. Akamwambia, usiombe kufa, pambana na maisha ya ibada. Haya, mtakuwa na neema, fala tabasu abada, hamtopata dhiki. Rawahu Muslim fi kitab aljanna, babu dawam naimu ahli aljanna, hadithi 2837.
Ndugu zangu, hapa tunapata mafundisho gani? Tunapata mafundisho kwamba peponi neema zipo na zote hizo zinatusubiri sisi, zote zinatusubiri sisi, lakini tutaingia vipi? Baada ya kufanya matendo mema, baada ya kufanya matendo mema. Hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema inna ahla aljannati, hakika watu wa peponi, la yatarauna alghurafa fil janna, watakuwa wanatazamana kwenye ghorofa zile apartment hizi alghuraf. Ndio maana Kiswahili tunasema ghorofa. Ghorofa sio Kiswahili, ni neno la Kiarabu, na mtu wa kwanza kutamka ghorofa ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema watu wa peponi watakuwa wanaangaliana kwenye ghorofa. Si kwa mfano mimi nimekaa hapa naangalia hizo apartment, sawa? Na siku nyingine tunatembea unaziona hizo apartment. Kama tarauna alkawkaba fi samaa, kama taraawan au ama kama tarauna alkawkaba fi samaa, kama mnavyoangalia nyota. Yani kuna watu utakuwa unaangalia apartment yake imekwenda juu, ah, jamaa yule, alafu yule kwenye nyota naye anamwangalia mwenzake tena kule juu. Ndivyo itakavyokuwa watu wa peponi. Subhanallah, itakuwa hatari, itakuwa ni hatari. Haya, je, peponi kutakuwa kuna shopping? Hakuna shopping. Watu watatoka, hawatoki kwenda out. Peponi kuna kutoka out, watu watatoka out. Ukisikia watu wanakwenda out, out haijaanza leo. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi anaisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati suqa, peponi kuna soko. Ndugu zangu wa Kenya wanasema gulio. Kuna gulio, kuna soko. Yatunaha kulla jum'atin, watakuwa wanakwenda sokoni kila Ijumaa, wanakwenda markiti watu wa peponi. Motoni hamna kutoka. Wewe umesikia mtu akiwa Segerea anasherehekea eh? Kuna sherehe, lakini mtu aliyoko nje hela yake tu basi. Akiwa na hela mambo safi, hana hela atabakia hivi tu, atabakia hivi, hana hela. Na ndio maana wanasema sema mimi sina hela, usiseme watu hawana hela. Sema mimi sina hela, sema mimi nina njaa, usiseme watu wana njaa. Kuna watu Mungu amewapa neema kubwa, yaani mtu anatembelea gari milioni 200, 300, anatembelea inakanyaga matope na uchafu, na bado kazi zake ziko za zaidi ya milioni 700 na zinakwenda. Mtu huyo Mungu kampa. Sawa, sema mimi maskini, usiseme Tanzania maskini, usiseme Tanzania hela hakuna, mambo yamekuwa magumu. Magumu ni kwako wewe, mambo yanakwenda. Angalia midude inavyodondoshwa Kariakoo, hatari kweli, si kweli? Anakuja mtu anamwambia ondokeni hapa, ah, tunataka bilioni 2, ah, bilioni 2. Anawapa kama vile daftari yuko stationary vile, bilioni 2 hizi hapa, chukueni mahakamani, ondokeni. Kama utakwenda Kisewe, utakwenda Buguruni, utakwenda wapi, utakwenda Pugu, utakwenda wapi, shauri. Lakini kidume kinakutoa Kariakoo. Mtu anakwenda ananunua nyumba tatu zote, sio kwamba anakaa, anaweka showroom. Mungu kampa. Qur'ani inasemaje? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni neema ambayo Mungu anampa amtakaye. Usianze kudadisi, e bana, huyu bana siku hizi namuona anakuja na gari hapa, hii gari huyu bana, we mwanga, una roho mbaya. Usimdadisi mtu. Kakuibia? Hajakuibia. Kavunja nyumba yako? Hajavunja nyumba yako. Kafanya nini? Mungu amempa. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mungu anampa riziki, utajiri, kipato, neema amtakaye yeye pasina kuangalia. Kuna watu niwaambieni ndugu zangu, Ukitaka kujua hii aya ni ya ajabu, kuna watu hawaswali kabisa, lakini ana hela chafu. Maanake Mtanzania akikwambia jamaa ana hela chafu, jua ana hela nyingi. Kwa mtu aliyetoka Burundi na Kenya atapata tabu, sema huyu ana hela chafu. Hela chafu zimechafuka vipi? Maana yake ana hela nyingi sana, ana hela nyingi sana. Mwanangu hapa nipo nyang'a nyang'a, nimechoka kweli kweli. Umechoka vipi? Hana hata buku mfukoni ujue, ndio maana yake kachoka. Ukimtazama hatoki jasho, hana hela, ndio maana kachoka. Sasa hicho ni Kiswahili ambacho Watanzania wanakitumia, maanake siku hizi hela, siku hizi Watanzania wanaita maokoto, na ndio kuna watu wengine wanaitwa mzee wa maokoto. Bana, mzee wa maokoto kapita hapo bwana. Bana, usisahau na mimi kwenye maokoto huko bwana. Sasa kwa mtu akitoka Kenya, Burundi, sema bana, maokoto ni nini? Maokoto. Na kuna watu wengine hapa hapa hawajui maokoto. Naambia maokoto sabuni ya roho ndio maokoto. Sasa hawa watu wa peponi, hawa watu wa peponi, Mtume anasema yatunaha kulla jumaa, wanakuja kila Ijumaa. Fatahabu rihu shamal, wakifika pale sokoni unavuma upepo kutoka kaskazini. Ukishavuma ule upepo, fatahthu fi wujuhihim wa thiyabihim, ule upepo unawavumia kwenye nyuso zao na nguo zao zinakuwa zinapeperuka zikipigwa na upepo. Fayazdaduna husnan wa jamala, wanakuwa wazuri, wanakuwa wazuri, mahandsome, wazuri. Wanawake wamebaki nyumbani. Peponi wanawake hawatoki, wanaotoka ni wanaume, wanawake wamebaki nyumbani. Sasa wale mabwana, fayarjiuna ila ahlihim, Mtume anasema wale wanamume wanarudi kutoka sokoni kwa wake zao, waqad izdadu husnan wa jamala, wamekuwa wazuri sana, yani walivyotoka sivyo walivyorudi. Fayaqulu lahum ahluhum, wake zao wanawaambia waume zao, wallahi laqad izdadtum husnan wa jamala, baba watoto umekuwa handsome boy, kuwa mzuri sana, sivyo ulivyotoka, mzuri. Fayaqulun, na wanaume nao watawaambia wake zao, wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala, na nyinyi wake zetu mmekuwa wazuri sana. Kazi inaanza tena, shughuli. Maanake peponi ni raha tu, hakuna kulala peponi. Peponi hakuna kulala, sababu usingizi ni nusu ya kifo. Peponi hakuna kulala, alafu hakuna uzee, na peponi watu wote warefu mwanangu. Sasa hebu angalia hiyo gypsum ya peponi, ilo paa litakuwa kiasi gani? Mita 34 mwanaume kwenda juu na mwanamke kwenda juu mita 34. Mume na mke wanatazamana namna hii. Sasa angalia hiyo shughuli ikianza ya jimu humo ndani, hakuna anayefungwa hapo, wote. Na peponi hamna alkasusi. Peponi alkasusi hamna. Umesikia ni watu wa alkasusi? Ka alkasusi peponi hakuna kamba zile. Wewe ukitaka peponi alkasusi, ukitaka peponi alkasusi, piga ibada, fanya khairat, toa sadaka, jenga misikiti, chimba visima, saidia watu wasiojiweza, wasaidie watu katika mambo ambayo unayaona, fanya hiyo, ndio alkasus. Na peponi kuna watoto. Mnajua watu peponi watazaa, kina mama watazaa, itakuwaje? Na watoto wenyewe watakuwa kwa muda gani? Inshallah nifuatilie kesho kupitia Mahasin TV na TV Imani. Je, peponi watu watazaa? Halafu mwanamume peponi atapewa nguvu za wanaume wangapi? Bana, itakuwa shughuli. Subiri tu. Kama haya unaona yanachelewa chelewa, basi wewe omba ufe. Lakini hakuna mtu anaomba kufa hapa, bado tunataka kuishi tu, au sio jamani? Kwa hiyo watarudi pale. Hadithi hii rawahu Muslim fi kitab aljanna, babu fi suq aljanna, hadithi ya 2833. Ndugu zangu, hawa ni watu wa peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia neema za peponi. Kwa sababu gani? Ya yale waliyoyafanya. Inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin Naim, hakika ya watu wacha Mungu kwa Mola wao watalipwa pepo yenye neema. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin, hivi Waislamu watalipwa kama watakavyolipwa watu waovu? Yani watu wema watalipwa kama watu waovu? Hapana, watu wema watalipwa. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin, maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hawa watu wa peponi watakuwa sawasawa na watu wa motoni? Hapana, ina maana watu watakuwa sawa katika malipo peponi, lakini kuna pepo zile za chini, kuna pepo za juu. Lakini ndugu zangu, kuna baadhi yetu wengine watakwenda VIP peponi, Firdaus. Alhaji hatari hiyo, Firdaus VIP, VIP. Unakwenda huko juu unakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mitume wote wako VIP, la ilaha illa Allah. Unakwenda kuwakuta huko masahaba wanawake, wakeze Mtume, wajukuu zake Mtume, la ilaha illa Allah. Unakwenda kuwakuta mitume wote wako VIP. Lakini VIP siku ya Kiyama watawekewa kivuli kwanza, watakuwa kwanza wanakula tu na kunywa ule upepo wa pale AC ambayo imetengenezwa na Allah, ambayo haihitaji sijui matengenezo tena, hapana, sijui imechoka, sijui nini na koroma. AC ya peponi hazimwagi maji. Umesikia? AC za peponi hazimwagi maji. Lakini sasa pepo hii tunaipata nini? Tunaipata, tupambane, tufanye mambo mema, tufanye mambo mema ndugu zangu, tufanye mambo mema. Mnaona ya apartment ya majumba ya Kariakoo, mnaona kuna watu, kwa mfano, mnaiona ile nyumba pale, sawa, yule mtu pale sisi anatuona, lakini wewe ukitazama pale humuoni, tinted. Kweli si kweli? Sasa Mtume siku moja yupo Makka kabla hajahamia Madina, alikuja Jibril alayhi salam akamwambia, ya Muhammad, Nabii Khadija alikuwepo pale, akamwambia, e Muhammad, rabbuka yuqri'uka salam, Mola wako anakutolea salamu, wa minni salam, na mimi nakutolea salamu. Wabashir bi Khadija, mpe habari njema Khadija, bibaitin fil janna, amejengewa nyumba peponi. Ukiwa ndani kwa Khadija peponi, nje unapaona, na ukiwa nje nyumbani kwa ndani kwa Bi Khadija hupaoni, tinted. Sasa hizi nyumba tunazoziona hizi tinted hazijaanzia hapa, ni vijifanofano vya peponi, kwa sababu mtu ambaye anayekaa hapa juu ya ghorofa hapa hana wasiwasi kuibiwa simu chini, tofauti na wewe nyumba ya chini. Kweli si kweli? Wewe Uswazi, Jangwani Jangwani huku, Manzese Manzese, Tandale huko, kwa Mtogole huko, manake Jangwani, Tandale, lala, alafu chukua simu weka dirishani, we hatari, huikuti. Lakini huyu atachokofia tu labda kudondoka basi, lakini mwizi haji, hakuna mwizi. Na kuna nyumba nyingine ukishaingia ndani kelele nje usikii, na ndio watu wa peponi, la yasmauna fiha lagwan wala kidhaba. Peponi huko hamna kelele, mambo ya upuzi upuzi hamna, hamna kelele za bodaboda, bajaji, hamna. Watu wa peponi. Lakini peponi tunakwendaje jamani? Ni kufanya mambo mema, tupambane. Quran, kuleta miradi, kuleta istighfar, salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, kuwasaidia watu wasiojiweza, kuingiza furaha katika familia maskini, kujenga misikiti, kujenga msikiti.
Subhanallah, kuna misikiti unakwenda kuswali unaona raha, unaona raha namna msikiti ulivyokuwa smart. Lakini kuna mwanamume huyu mmoja, mwanamke huyu anasema, ya Rabbi, nataka peponi nijengee nyumba. Na Mtume anasema man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayemjengea Mwenyezi Mungu nyumba basi Allah atamjengea nyumba peponi. Na hadithi riwaya nyingine akasema hata ikiwa ni nyumba ndogo kama kijijumba cha ndege vile, Mungu anakujengea. Kwa hiyo ndugu zangu, tupambane. Angalia msikiti kama huu wa Makonde, sawa, si mnauona mdogo? Anaweza akatokea kidume mmoja hapa, mwanamke mmoja akasema huu msikiti na uvunja, ukavunjwa wote. Ndani ya miezi 6 7 tunarudi kuswali, tunashangaa shangaa tu hapa. Watu hao wapo wenye hela, na hela akivunja na hela anabakia nayo, na Mungu anazidi kumwambia chukua tu, chukua tu, chukua tu. Kwa hiyo ndugu zangu, peponi kila mtu, wanasema kila mbuzi atakula kwa urefu kamba yake, na kila mtu peponi ataingia kwa nini? Kwa matendo yake. Sasa kama mtu ni maskini wa peponi, maskini kabisa, maskini ni mtu ambaye anayepewa dunia au nusu dunia. Haje wale matajiri wenyewe itakuwaje? Ndugu zangu, tupambane, tufanye khairat, tufanye khairat, tufanye mambo mema. Kuna msikiti mmoja nilikwenda Johannesburg, nilikuwa nimealikwa Afrika Kusini 2019, nilialikwa katika safari za kidawa, mwezi mzima nimekaa kule Johannesburg, Cape Town, Durban, Rustenburg. Rustenburg nilikwenda kwenda na kurudi. Pretoria si kwenda. Ilikuwa Johannesburg, Durban, Cape Town. Basi kuna msikiti mmoja unaitwa Masjid Muhammad. Nilikwenda kusali ule msikiti Masjid Muhammad. Kwanza nafika tu naipelekwa na mwenyeji wangu ambaye ni Mtanzania, akaniambia bwana, twende tukapaki pale. Ile sehemu imeandikwa Imam Parking. Imam Parking. Kufika pale yule bwana akamwambia, hey, my friend, you are not allowed to park here your car, you have to move. Akamwambia, si nimekwambia ile Imam Parking. Tukaondoka tukapaki sehemu nyingine. Sasa nakwenda msikitini sasa, sehemu ya kutawadha sijui, ule msikiti hatari, ushamba ulinitoa ushamba kweli, yani pale nilikuwa mshamba. Nikaelekezwa sehemu ya kwenda kutawadha. Wakati nakwenda kutawadha, nikamwambia mwenyeji wangu, vyoo viko wapi? Akaambia shekhe, vyoo hivyo. Nikamwambia mbona ofisi? Vyoo vizuri kama ofisi smart, vinang'aa smart. Akaambia shekhe, ingia huko. Naingia chooni, utadhani umeingia ofisini, hakuna harufu kubwa zaidi. Natoka sasa nakuja kutawadha. Ile sehemu ya kutawadha wameseti maji, sio maji ya kumwaga chwa, hapana. Wamewatafuta wataalamu wa maji, unaseti maji, yale maji yanatoka, lakini inatoka hewa, unatawadha hewa, lakini ni maji maji. Na mkitoka hapo kuna boksi mbili kubwa, kuna handkerchief. Ukimaliza kutawadha unafuta maji, hutakiwi kuingia na maji, unaharibu zulia. Na ni kweli mazulia smart. Sasa naingia msikitini, najiona niko chini, najiona niko juu. Kumbe pale chini pamewekwa kioo kama vile. Sasa nakanyaga namna hii, nikamwambia bwana, sikio hiki nitadondoka. Nikamwambia shehe, acha ushamba huo, udondoki, kanyaga tu. Nikasita. Sasa nikaona wenyeji wenyewe wanakuja wanakanyaga, wanaingia msikitini, na mimi nikapita. Sasa mtu anajenga msikiti kama huu, unadhani Mungu anampa pepo ya aina gani? Pepo ya ajabu sana. Sawa. Sasa haya ni mambo ambayo ndugu zangu tupambane, mambo ya khairati, lakini watu kama hao wapo, watu kama hao wapo.
Na Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka, awape afya njema, awafungulie kazi zao, awafungulie riziki zao, awape afya njema, Mungu awabarikie katika kazi zao. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kesho darasa letu inshallah litaendelea.